Maswali.
Tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, mbunge wa mjini Malindi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu la namba 351 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, mbunge wa Malindi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya nchini, hadi sasa serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, imetungwa sheria mpya ambayo ilipitishwa na bunge lako tukufu, sheria ya kudhibiti dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015. Sheria hiyo ilianzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kama chombo maalum chenye nguvu sasa ya kisheria ya kukamata, kupekua, kuzuia na kupeleleza makosa yote yanayohusiana na dawa za kulevya. Lakini Mheshimiwa Spika, namba mbili, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kama vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kitengo cha wanamaji na Jeshi la Polisi, serikali imeimarisha operesheni za nchi kavu, anga na majini, hasa katika viwanja vya ndege, maziwa na bahari ya Hindi, ikiwa ni mkakati wa kudhibiti njia na vipenyo vyote, pamoja na kuendelea kutoa elimu ya athari na matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali kupitia mamlaka imetambua mitandao mikubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini na kubaini njia mbalimbali za usafirishaji. Mkakati huo umechangia kwa kiasi kikubwa kuziba mianya ya uingizaji wa dawa za kulevya na ukamataji wa dawa hizo. Mheshimiwa Spika, kwa majibu ya swali B, kutokana na hatua hizi zilizochukuliwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2019 hadi 2020, jumla ya dawa za viwandani yani cocaine na heroin zilizokamatwa ni kilo 426 na gramu 363, na jumla ya dawa za asili yani bangi na mirungi iliyokamatwa ni tani 28 na kilo 34. Aidha, katika kipindi cha Januari Disemba mwaka 2020 na Januari Mei 2021, jumla ya watuhumiwa 124 walikamatwa, kati yao 23 wametiwa hatiani na usikilizaji wa mashauri 40 unaohusisha watuhumiwa 83 unaendelea.
Mheshimiwa Mohamed Omar, mbunge wa Malindi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, ningeomba tu niwe na swala moja tu la nyongeza kwa sababu majibu yake kwa kweli yamekamilika, lakini nalo swala moja tu la nyongeza. Nimepata malalamiko kutoka kwa wananchi wanapokwenda kutoa mashirikiano kwenye kitengo hichi cha madawa kulevya kwa kuwataja wanaohusika, baadhi ya maofisa hutoa taarifa zao za siri na kuwafikia wenyewe. Je, ni hatua gani mtakazozichukua endapo mtawabaini maofisa hawa ambao si waaminifu ili wananchi warejeshe imani ya kwenda kusaidia serikali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Najua ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa mstari wa mbele kushughulikia tatizo hili la dawa za kulevya nchini na hasa kwa pande zote mbili za muungano. Na kushukuru na kupongeza sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya mabadiliko ya uongozi wa mamlaka, na kama mlivyoshuhudia kilogramu takriban kama 895 kwa mara ya kwanza mzigo mkubwa umekamatwa mwaka huu kwenye pwani ya mkoa wa Mtwara, ambayo ilikuwa inatoka mashariki ya mbali huko. Kwa hiyo ninawapongeza wote na rais wetu tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na tatizo kubwa. Baadhi ya watendaji na maafisa ndani ya mamlaka lakini na vyombo vingine wamekuwa wakitoa siri, sio za watoa habari tu, Hata siri ya mipango na mikakati ya kwenda kudhibiti na kuzuia matumizi na biashara hii ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mara zote tunapowabaini tumekuwa tukichukua hatua kali na wakati mwingine kuwafungulia mashtaka na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili waweze kuondoa kabisa tatizo hilo la ufichaji wa mianya ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Niendelee kutoa onyo kwa watendaji wote wa mamlaka na watendaji wengine wote kuto kuthubutu kabisa kuwa ni sehemu ya biashara hiyo haramu ya dawa za kulevya nchini kwa ustawi wa vijana wetu na taifa letu kwa ujumla.
Tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Swali litaulizwa Mheshimiwa mbunge wa Iramba Mashariki, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali namba 352 la wananchi wa Mkalama lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Dr. Festo Dugange.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtenga, mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa kuna mgogoro wa mipaka ya vijiji kati ya wilaya za Mkalama na Hanang' ambao umekuwepo kwa muda mrefu licha ya jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ikiwemo vikao vya ujirani mwema baina ya wahusika wa mgogoro. Serikali itekeleza uwekaji wa alama za mipaka iliyotangazwa kwenye gazeti la serikali namba 266 la tarehe 14 Desemba 1973 lililotangaza wilaya ya Mbulu na Hanang'. Chanzo kikubwa cha mgogoro huo ni baadhi ya wananchi kutokubaliana na alama za mipaka zilizopo kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 266 la uanzishwaji wa wilaya ya Mbulu na wilaya ya Hanang'. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 halmashauri za wilaya ya Hanang' na Mkalama zimetenga jumla ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya kupima vijiji vya Singa na Limbadau ambavyo ndio vipo kwenye eneo la mgogoro. Serikali inatarajia mgogoro huo utamalizika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge, uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba ni jina langu ni Francis Isaac Mtinga, sio Mtenga. Mtenga ni Wachaga, Mtinga ni Wanyiramba. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu, maelezo mazuri ya waziri ya kukiri mgogoro, lakini nakiri sijaridhishwa kabisa na jibu alilolitoa. Na hivyo nitauliza swali moja tu la maelezo la nyongeza Mheshimiwa Spika, ili nitoe na maelezo kidogo. Mheshimiwa Spika, mpaka huu ni wa mkoa. Mpaka kati ya Hanang' na Mbulu na wilaya Mkalama ni mpaka wa mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Na amekiri kwamba tatizo hili ni la muda mrefu sana. Lakini majibu aliyatoa kwamba ni kupima, kupima hakutatui tatizo la mgogoro. Na tatizo hili limekuwa kubwa. Sasa kule kijiji cha Eshkesh wilaya ya Mbulu wameingia kilomita 2 katika kijiji cha Kilamoto kule.
Uliza swali.
Mheshimiwa, naomba waziri aniambie kwamba lini tutakwenda naye akafanye mkutano na wataalamu kwa vijiji hivi ili kutambua mipaka ili kuondoa mgogoro huu na wananchi wafanye kazi za utawala vizuri. Asante.
Nadhani la Wizara ya Ardhi zaidi hili jambo. Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waziri naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Isaac. Swala la kutambua migogoro katika mpaka sio kufanya mikutano tu. Kinachotakiwa pale ni kwenda na GN zinazohusika na kufanya tafsiri ya GN kuangalia zile coordinates katika yale maeneo. Naomba nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tukimaliza tutampa wapima, watakwenda wakiwa na zile GN zinazotaja mipaka ya wilaya zote mbili ili waweze kutambua na kuweza kubainisha mipaka.
Na wataalamu wakienda mkubali matokeo. Unaweza mkawa unapiga kelele na kwenda na chop tarafa nzima na hamia upande wa pili, unaanza kelele nyingine tena. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Lulindi, naomba swali lao namba 353 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa jimbo la Lulindi kama ifuatavyo.
Katika msimu wa mwaka 2017-18 serikali kupitia bodi ya korosho iliingia mkataba na wazalishaji wa miche 678 ili kuzalisha miche milioni 13,661,433 ya korosho yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 317,107,676. Aidha, jumla ya miche milioni 12 milioni 298 sawa na asilimia 92 imesambazwa kwa wakulima katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani, Tanga, Singida, Tabora, Dodoma, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Mbeya, Iringa na Songwe. Malipo kwa wazalishaji hao yamechelewa kutokana na zoezi la uhakiki kuchukua muda ili kujiridhisha kabla ya kufanya malipo hayo. Kutokana na uhakiki uliofanywa katika awamu ya kwanza na timu ya wataalam kutoka serikalini, jumla ya wazalishaji 382 waliozalisha miche milioni 5 yenye thamani ya bilioni 2.3 wameshalipwa. Aidha, kupitia uhakiki wa awamu ya pili uliofanyika mwezi Agosti hadi Oktoba 2020 ulibaini kuwa miche milioni 5.8 yenye thamani ya bilioni 2.660 ilihakikiwa na bado malipo yao hayajafanyika. Aidha, serikali inakamilisha utaratibu wa malipo kwa wazalishaji hao wa miche na watalipwa.
Mheshimiwa Mchungahela.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikifuatilia swala hili kwa muda mrefu sana na majibu yamekuwa ni hivi hivi. Naomba serikali itoe commitment, ni lini watalipa deni hili. Lakini swali la pili, kumekuwa na kutokuwa na umakini hasa hasa katika ulipaji wa madeni ya ndani. Serikali haioni sasa ni muda wa kulipa riba katika madeni haya ya ndani pia, kama vile wanavyolipa madeni ya nje na riba?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kumjibu Mheshimiwa Mchungahela maswali yake mawili ya nyongeza. Swala la riba, mikataba ilikuwa haionyeshi kwamba kutakuwa na riba pale ambapo kunapokuwa kuna ucheleweshaji, lakini siwezi kutoa commitment hilo jambo. Lakini kuhusu lini watalipwa, nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, na kweli amekuwa akifuatilia yeye na wabunge wa mkoa wa Lindi na Mtwara na baadhi ya maeneo mengine ya nchi yetu kuhusu hawa waliogawa miche. Niwahakikishie kwamba mwaka ujao wa fedha watalipwa watu wote waliosambaza miche, na sisi Wizara ya Kilimo tumeshamaliza zoezi hili na tumepeleka hazina. Lakini vile vile hata waliokuwa watumishi wa umma kwa maana ya wakurugenzi, madiwani, kwa kuwa kulikuwa na mikataba halali, haki zao zitalipwa na haziwezi kudhulumiwa kwa kuwa tu ni mtumishi wa umma.
Nimekuona Mheshimiwa Cecil Mwambe na baadaye Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kama ilivyo madeni kwa wakulima waliozalisha miche ambao hawajalipwa, lakini serikali inakiri kuwatambua, pia kuna watu waliotoa huduma mbalimbali kwenye msimu ule wa korosho ambao serikali ilinunua. Watu walisambaza magunia, vifungashio na wengine salfa. Tunataka pia serikali itoe commitment kwa sababu watu hao walikopa kwenye mabenki. Ni lini nao mtamalizana nao kwa kuwalipa pesa zao?
Majibu ya maswali hayo kuhusiana na madeni mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe. Ni kweli kwamba katika sekta ya korosho sio tu madeni yaliyotokana na msimu ambao serikali ilinunua korosho za wakulima. Madeni yaliyotokana na serikali iliyotokana na korosho zilizochukuliwa na wakulima, serikali imelipa sehemu kubwa na imebaki kiwango kidogo kisichozidi shilingi bilioni 2.8 ambazo zinahusisha madeni ya wasambazaji wa watoa huduma. Lakini sekta nzima ya korosho kuanzia vyama vya msingi, vyama vikuu vya ushirika, wakulima wenyewe wanadaiwa zaidi ya bilioni 66. Kama serikali, hatua tuliochukua ya kwanza ni kukaa na wadai wote ikiwemo mabenki na watoa huduma, na tukaweka utaratibu ambao tumeanza kukolekti fedha ambazo tutaanza kulipa kwa wale wanaohakikiwa, na mchakato huo umekwisha anza na utaratibu unaendelea, na kwa kuwa tutakuwa na kikao tarehe 6 Lindi ambacho kitaongozwa na Waziri Mkuu, naamini kwamba yote haya tutayajadili na tutatoka na majibu, na wadai wote tumewaalika katika mkutano huo.
Mheshimiwa Zungu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru sana.
Mheshimiwa Spika, Vietnam mwaka 93 ilikuwa ni nchi maskini sana na walikuwa wanapewa msaada wa chakula. Leo Vietnam wanazalisha surplus ya mpunga milioni 20 tani, na hii ilitokana na geographical diversification policy kwenye kilimo. Wameimap nchi yao na ile sera wakaiweka, haikuwa ni sera blanket moja ya nchi nzima. Kila mapping ya eneo wakafanya diversification, wakujua eneo gani litumie sera ipi. Je, leo serikali yetu ina mkakati gani wa kuhakikisha kuongeza tija ya kilimo kwa kuipitia upya sera ya kilimo nchini?
Swali muhimu sana hilo, majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu swali alouliza Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Ni kweli kwa muda mrefu tumekuwa kama taifa tukifanya makosa makubwa kufikiria kwamba kilimo, kila zao linaweza likalimwa kila sehemu, tuka think of extensive instead ya intensive agriculture. Kwa hiyo mkitazama hata bajeti ya mwelekeo ya Wizara ya Kilimo, tumeangalia zaidi kuhangaika namna gani tunaongeza tija. Mwelekeo wa bajeti yetu katika mwaka ujao wa fedha umefocus katika tija badala ya kufikiria kuongeza kila zao kila sehemu. Na hivi karibuni tunaomba ofisi za mamlaka ya juu tutazindua timu mbili ambayo mojawapo ni swala la financing, ingine ni swala la kupitia upya sera yetu na mtazamo wetu wa kilimo, na tunaamini kwamba baada ya hapo tutakuwa na roadmap ambayo inaonyesha kila eneo litakuwa na speciality yake kutokana na competitive edge yake, na huko ndiko tutakapowekeza zaidi na teknolojia za kisasa katika hayo maeneo badala ya kufikiria kila zao linaweza kulimwa kila sehemu katika nchi. Kwa hiyo huo ni mwelekeo wa wizara na huko ndiko tunakotaka kwenda kama nchi.
Majibu mazuri, tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kweli ni vizuri mkaangalia, manake yako mazao Mheshimiwa, kwa mfano mizeituni hii ambayo inakubalika sana, inastawi vizuri sana Middle East. Mazingira yale ya Middle East na hapa Dodoma ni almost the same. Na tumeshajaribu mizeituni inastawi vizuri sana, lakini Wizara ya Kilimo haijaweza kuangalia frontiers kama hizo. Kwa hiyo tunakushukuru. Bado tuko Wizara ya Kilimo hiyo hiyo. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mwakilishi wa wanawake Tabora.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza swali langu namba 354, naomba lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko kilimo. Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Kwa pamoja. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa kilimo wakiwemo USAID kupitia mradi wa lishe, Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP, JICA kupitia mradi wa TANSHEP imekuwa ikijenga uwezo wa wadau kuhusu matumizi ya teknolojia mbalimbali ikiwemo usindikaji wa mazao ya bustani. Pia serikali imehamasisha teknolojia ya ukaushaji wa mboga kwa kutumia nishati ya jua kwa kuwa teknolojia hiyo ni nafuu na rahisi kutumika ikilinganishwa na teknolojia nyingine. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na FAO, serikali inatarajia kutekeleza mradi wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 7.3 utakaofadhiliwa na Mfuko wa Mazingira wa Dunia ili kuwasaidia akina mama wa mkoa wa Tabora na Katavi kuimarisha masoko na kusaidia katika teknolojia ya uhifadhi wa mazao. Serikali kwa kushirikiana na SIDO na mradi wa TANSHEP katika sekta ya horticulture kuunganisha wakulima wa masoko na masoko ili kuboresha masoko ya ndani na nje. Serikali kwa kupitia SIDO imekuwa ikiwapatia akina mama wa mafunzo ya ukaushaji wa mazao ili yawe na ubora unaotakiwa. Mafunzo yanalenga kufikia kiwango cha bidhaa inayotambuliwa katika viwango vya TBS. Wasindikaji hao watakuwa wakipelekwa kwenye maonesho aina mbalimbali kama vile Nane Nane ili kutangaza bidhaa zao. Serikali pamoja na Wizara ya Viwanda kupitia SIDO, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora pamoja na Umoja wa Wajasiriamali wa Mkoa wa Tabora wanaendelea kuwatafutia majengo kina mama ambayo yatatumika katika kusindika na kama display center. Aidha, SIDO imeandaa mkakati wa kuwaingiza wasindikaji watakaokidhi vigezo katika poto ya SIDO.
Mheshimiwa Jacqueline, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya swali la nyongeza. Kutokana na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Yanayowapa matumaini wa wafanyabiashara wa usindikaji wa mboga mboga hasa kwa mkoa wa Tabora hususan kina mama. Lakini je, ni lini serikali kushirikiana na FAO inaweza kuanza mradi huu wa kuwawezesha kina mama kuweza kufanya biashara yao kitaifa na kimataifa? Swali langu la pili ni je, serikali ina mkakati gani wa makusudi kuwezesha mazao haya usindikaji wa mboga mboga ambao kina mama wengi wa mkoa wa Tabora wamejikita katika biashara hiyo kuhakikisha kwamba yanakuwa yana masoko ndani ya nchi, na ukizingatia unaweza ukaenda kwenye hoteli nyingi hatuna mboga za asili, tunatumia mboga ambazo ni roast na zilizoungwa zaidi. Naomba kupata jibu.
Majibu ya maswali hayo mawili. Wanataka mlenda uingie mpaka kwenye hoteli za kitalii.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kumjibu Mheshimiwa Jacqueline maswali yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Lini tunaanza mradi wa FAO? Tunaanza mwaka wa fedha unaokuja. Ni mradi wa miaka 5. Tunaanzia majaribio katika wilaya ya Kaliwa, ndiko tutakapoanzia. Kuhusu swala la kuwasaidia kina mama wa mkoa wa Tabora na Watanzania wote kuweza kuingia katika masoko, sasa hivi tunafanya project pamoja na wenzetu wa SIDO ili waweze kukidhi vigezo vya viwango vinavyoweza kuwasaidia kuingia katika masoko. Ndio maana mmesikia katika mkoa wa Tabora tumesema kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa na umoja wa wafanyabiashara sasa hivi pamoja na SIDO inatafutwa eneo moja ambalo litakuwa ni senta ya kina mama kwa ajili ya kufanyia kukaushia na hapo kuweza kufanya packaging waweze kumeet standards za masoko. Kwa hiyo ni hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Jambo la msingi sio tu kuzalisha. Je, tunachokizalisha kinaweza kukidhi vigezo vinavyotakiwa vya sokoni? Hiyo ndio kazi tunayoifanya katika sekta ya mboga mboga na matunda.
Jibu lilikuwa refu, kwa hiyo tuendelee bila swali la nyongeza. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Seif Khamis Said Gulamali, mbunge wa Manonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manonga, naomba sasa swali langu namba 355 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Andrea Mathew Kundo, Engineer.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote unatekeleza miradi mitatu katika jimbo la Manonga. Miradi hiyo inatekelezwa katika kata Igoweko. Mnara huu unahudumia pia kata ya Uswaya, Sungwizi pamoja na Ngulu. Utekelezaji wa miradi hii katika kata hizi umeshakamilika. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itakifanyia tathmini kijiji cha Matinje, Ikomba Ndulu na hatimaye kijiji hiki kitaingizwa katika orodha ya vijiji vitakavyojumuishwa katika zabuni zitakazotangazwa katika mwaka wa fedha 2021/22. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Gulamali, nimekuona.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wilaya yetu ya Igunga, hususan jimbo la Manonga, sisi ni wakulima wa pamba, mpunga, madini na mifugo kwa wingi. Katika vijiji kama hicho ambacho nimekitaja cha Ikombandulu, Mwakabuta, Ikunguipina, Utuja, Chalamo ni katika maeneo yenye uzalishaji kwa wingi katika mazao niliyoyataja. Ipi mikakati ya serikali kuhakikisha maeneo hayo yanapata mitandao ya simu kwa wakati? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, maeneo ya Mwisi, Simbo, Choma, Iborogero na Ndembezi wanapata mawasiliano ya simu, lakini mitandao hii iko chini sana, hasa kwenye internet. Je, serikali kupitia wadau wanaotoa huduma katika maeneo hayo, ipi mikakati yao? Na hasa ukitambua sasa hivi Mheshimiwa Spika, Tanzania tuna launch 5G. Nini mikakati ya serikali kuhakikisha maeneo hayo niliyoyataja tunapata angalau 4G kwa ajili ya kusaidia wataalam na watafiti na waandishi wa habari hususan kwenye vijiji Vilivyoko nchini Tanzania.
Asante sana, umeeleweka mheshimiwa.
Asante.
Majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Spika nilivyojibu katika majibu yangu ya msingi kwamba serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tupo katika mkakati wa kufanyia tathmini kijiji hicho sambamba na vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge ameshavitaja ili kuhakikisha kwamba tujiridhishe ukubwa wa tatizo. Baada ya hapo vitaingizwa katika zabuni ya awamu ambazo zinazokuja katika mwaka wa fedha mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, swala la pili kuhusu masuala ya internet. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi tunakoelekea katika uchumi wa kidijitali na tunaelewa kabisa kwamba internet coverage inahitajika ili Watanzania waweze kutumia vizuri katika shughuli zao za hapa na pale. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeshaelekeza watoa huduma wote wafanye tathmini katika minara ambayo bado inatumia teknolojia ya 2G ili waweze kuupgrade na kuweza kutumia teknolojia ya 3G, 4G na hatimaye baada ya kujiridhisha kwamba tutakuwa tunahitaji 5G basi tutakuwa tumefikia huko. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juliana Shonza, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Maeneo mengi ya wilaya ya Songwe mkoani Songwe ikiwepo kata maalumu ya Mbangala ambayo ni kata maalum kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya dhahabu yanakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mawasiliano. Nataka kufahamu nini mkakati wa serikali katika kupeleka mawasiliano katika maeneo haya ya wilaya nzima ya Songwe. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Injinia Andrea Mathew Kundo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza kama ifuatavyo. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iko kwenye mchakato na iko katika hatua za awali kabisa za kuhakikisha kwamba inafanyia tathmini vijiji vyote nchini na kata zote ili kujiridhisha wapi tuna tatizo la mawasiliano, ili tuhakikishe kwamba katika mwaka wa fedha ujao tuweze kuviingiza na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata mawasiliano.
Haya, twende Kagera sasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Changamoto ya wananchi wa Manonga inafanana sana na wananchi wa jimbo la Kyerwa. Nimekuwa nikiongelea changamoto ya kijiji cha Kitega kata ya Songambele ambacho kiko chini ya mlima na kiko karibu na Rwanda. Hakuna mawasiliano ya redio wala simu wala kitu chochote. Ni mpango gani wa serikali na wa dharura kuhakikisha kile kijiji tunakirudisha Tanzania kwa kukipa mawasiliano, kwa sababu ni kama wako gizani?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Andrew Mathew Kundo, Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari serikali kupitia wizara yetu na kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tayari tumeshafanya tathmini katika vijiji na kata zote zilizoko mipakani na katika maeneo ya mbuga na hifadhi. Tayari tunaenda kuviingiza katika mpango wa kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaenda na utaratibu wa kuanza kwanza na maeneo ya mipakani. Na katika siku ambayo tunapitisha bajeti yetu tuliwaambia waheshimiwa wabunge maeneo ya mpakani ndio ambayo tunaenda kuyapa kipaumbele, yakiwepo maeneo ya mheshimiwa mbunge hapa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri anatoka jimbo la Bariadi. Mbunge aliyepita alikuwa anaitwa Andrew Chenge na yeye sasa anaitwa Andrew Kundo. Inaonyesha kule Usukumani kila mtu ni Andrew. Tunaendelea na Wizara ya Katiba na Sheria, swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve. Mheshimiwa Rose,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 356 lipate majibu ya serikali.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria, Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya mtoto Ya mwaka 2009, mtu aliye na umri chini ya miaka 18 anatambulika kuwa ni mtoto. Pamoja na kwamba kifungu cha 4 cha sheria kifungu kidogo cha kwanza, mtoto ikibainika kuwa ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 18, kifungu cha sheria cha 131 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu hakitoi tafsiri ya mtoto, bali kinatoa adhabu kwa mtu mwenye miaka 18 au chini ya hapo anayekuwa na hatia ya kosa la kubaka na kupewa adhabu mbalimbali ikiwemo kuchapwa viboko kwa mkosaji wa mara ya kwanza, miezi 12, kufungwa jela miezi 12 kwa mkosaji wa pili, lakini kifungo cha maisha kwa mkosaji anayejirudia kwa mara ya tatu. Kitaalamu wanaitwa young offenders au wakosefu wenye umri mdogo. Mheshimiwa Spika, sheria zetu mbalimbali nje ya sheria ya mtoto zinaweka umri wa mtoto kulingana na muktadha wa mazingira ya jambo mahususi kama vile mikataba, jinai, kupiga kura, leseni na udereva na kadhalika. Kufuatia kutungwa kwa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyotokana na mkataba wa Umoja wa Mataifa haki za mtoto wa mwaka 1989 pamoja na masharti ya ibara za haki kwa ujumla za binadamu kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kuwa kifungu cha 131 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu kilifanyiwa marekebisho mwaka 2009 na baada ya kutungwa kwa sheria ya mtoto ni dhahiri kuwa hakivunji misingi ya katiba. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, serikali kwa sasa inaendelea kuzipitia sheria mbalimbali. Itapitia kifungu hicho cha sheria ya kanuni ya adhabu ili kufanya marekebisho kutokana na uhitaji uliopo kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuwa serikali imeona umuhimu na imekubali ombi langu la kupitia na kufanya marekebisho ya kifungu hicho cha sheria. Mimi nishukuru pia, sitakuwa na swali la nyongeza, nitasubiri utekelezaji wa mabadiliko ya sheria hiyo. Nikushukuru.
Asante sana. Tunaendelea na fedha na mipango. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 357 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Paresso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei ulipanda kutoka asilimia 3.2 mwezi Disemba mwaka 2020 hadi asilimia 3.5 mwezi Januari 2021. Hii ilitokana na upungufu wa baadhi ya bidhaa sokoni ambapo hutokea mara kadhaa katika vipindi vya mwanzo wa mwaka kama hivyo. Aidha, mfumuko wa bei ulishuka na kufikia asilimia 3.3 mwezi Februari mwaka 2021, ikiashiria kuwa bidhaa na huduma zilianza kupatikana kwa bei nafuu ikilinganishwa na mwezi Januari mwaka uliopita. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa mfumuko wa bei unaendelea kubaki ndani ya wigo wa tarakimu moja ambayo ni kati ya asilimia 3.0 hadi 5.0. Lengo hili linaweza kufikiwa kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ikiwa ni pamoja na kuimarisha usambazaji wa chakula kutoka maeneo ya uzalishaji hadi katika maeneo ya walaji, kuimarisha usimamizi wa sera ya fedha pamoja na bajeti na kuboresha miundombinu ya barabara za vijijini ili kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani hadi katika masoko.
Mheshimiwa Cecilia Paresso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Ukweli ni kwamba bado bei ya bidhaa sokoni ni kubwa na haijashuka, hasa kwenye vifaa vya ujenzi. Je, serikali inasema nini juu ya swala hili? Swala la pili, Ni takriban miaka kama 5 au 10 hatujawahi kupata utulivu wa uhakika wa bei ya mafuta ya kula, sukari, unga wa ngano ambazo ni mahitaji muhimu kwa wananchi kila siku. Serikali inasema nini juu ya swala hili?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Cecilia, ni mfuatiliaji sana wa masuala haya ya mfumuko wa bei. Nakumbuka hata kwenye michango yake ya hotuba mbalimbali nimewahi kujibu swali linalohusiana na mfumuko. Mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, inflation sio bei kama ambavyo amesema bei za bidhaa fulani bado ziko juu. Mfumuko wa bei ni ile kasi ya bei kubadilika. Ni tofauti na bei zenyewe. Kama bidhaa iko katika bei hii, hauwezi ukaijaji hapa bungeni kama iko juu au chini, kwa sababu itategemeana tu na bidhaa zenyewe zimepatikana kwa kiwango gani. Lakini sisi tunachoongelea na tunachoshughulika nacho ni ile kasi ya bei zenyewe kubadilika. Na katika Tanzania utakumbuka kwa takriban karibu miaka zaidi ya 10 tumefanikiwa kuishusha mfumuko wa bei na tumefanikiwa kuweka ucheze kati ya asilimia 3.0 hadi 5.0 ambacho ni viwango vya Afrika Mashariki, na hilo ndo lengo kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba bei zetu hazibadiliki badiliki kwa kiwango ambacho kinasababisha vitu visitabirike katika uchumi wetu. Lakini la pili ambalo ametaja bidhaa mahususi, kuna mikakati ambayo ni mahususi kwenye mazao hayo aliyoyataja, ikiwemo mafuta ya chakula ya kula pamoja na masuala kama ya sukari. Utakumbuka hotuba ya waziri wa viwanda ilielezea vizuri jinsi serikali ambavyo imejikita kwenye kuongeza uzalishaji wa sukari, ambapo kutakuwepo na upanuzi wa mashamba pamoja na uzalishaji wa sukari ambao sasa utaenda kutoa jibu la uhakika na la kudumu kuhusu hizo bei kuwa zinapanda panda na kubadilika badilika kwenye masuala ya sukari. Na hii ilikuwa inatokea kwa sababu kwenye masuala ya sukari kuna vipindi ambavyo viwanda vinakuwa havizalishi, tulikuwa tunalazimika kutafuta sukari kutoka maeneo mengine kuziba pengo la aina hiyo. Lakini kwa mkakati ambao umewekwa wa kuziba pengo hilo la sukari kwa uzalishaji wa ndani, utaenda kutoa jibu la kudumu la mabadiliko ya haraka haraka ya bei za sukari. Ukienda kwenye mafuta ya chakula utaona jinsi ambavyo waziri mkuu kila wakati utamuona yuko katika maeneo mahususi ambayo yanashughulika na masuala ya uzalishaji, kuhamasisha uzalishaji wa mazao haya ambayo yatatupatia mafuta ya chakula ili kupata jawabu la kudumu la upungufu wa mafuta ya chakula ambao ndio unasababisha kupanda kwa bei. Umeona jinsi anavyofanya kazi Kigoma, anavyofanya kazi Singida pamoja na maeneo mengine ambayo yanashughulikia masuala ya aina hiyo, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini, Mheshimiwa Silvestry Koka.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Kibaha mjini swali langu namba 358 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imekamilisha utekelezaji wa mradi wa maji ambao ulihusisha ulazaji wa bomba kuu pamoja na mabomba kwa ajili ya kutawanya maji kwa wananchi yenye urefu wa kilomita 27. Wananchi wapatao 6,500 wa kata ya Mbwawa wananufaika na huduma ya maji tangu mwezi Aprili 2021. Kwa upande wa kata ya Pangani, usanifu kwa ajili ya ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lita milioni 6 umekamilika. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2021/22 jitihada za kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya Kibaha mjini zinaendelea na kazi ya ujenzi wa tenki kubwa utaanza na ulazaji wa bomba kuu refu wa kilomita 5 utaanza katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021/22. Mradi huu utanufaisha wananchi wa kata ya Pangani pamoja na eneo la viwanda la Kibaha mjini TAMCO.
Mheshimiwa Koka, nimekuona, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na naipongeza serikali kupitia DAWASA kwa kazi nzuri iliyofanyika kule Mbwawa. Wananchi sasa wamepata maji kwa mradi kukamilika kwa 90%. Pamoja na hayo, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa matenki mawili ya maji katika kata ya Pangani kwa maana ya mtaa wa Vikawe na mtaa wa Pangani unaodhaminiwa na Benki ya Dunia unajengwa kwa kusuasua. Tenki la Vikawe limefikia 50%, lakini tenki la Pangani kwa ajili ya kuhakikisha sasa wananchi wa kata ya Pangani wote wanapata maji bado halijaanza kujengwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhimiza sasa ili hili tenki la pili liweze kuanza kujengwa? Lakini swali la pili, wananchi wa kata ya Misugusugu na Visiga na hususan maeneo ya Zogoale, Jonuga pamoja na Saeni kupitia Zegereni viwandani wana shida kubwa ya maji na wanahangaika kutumia maji ya visima. Na haya ni maeneo muhimu ya uchumi katika jimbo letu la Kibaha mjini. Ninafahamu kuna mradi wa takriban bilioni 3.3 unaotakiwa kujengwa. Je, ni lini serikali sasa inaanza kujenga mradi huu ili kuwaondolea wananchi kero na kustawisha uchumi katika mji wetu wa Kibaha?
Asante sana kwa maswali hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Injinia Maryprisca Winfred Mahundi, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sylvester Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mji wa Kibaha ni moja ya miji ambayo serikali imeelekeza fedha nyingi kwa kuona kwamba maji sasa yanakwenda kupatikana. Katika eneo la Pangani ni mradi mkubwa ambao tayari serikali mpango ni kuelekeza zaidi ya bilioni 5 na kazi zinatarajiwa kuanza mapema robo ya kwanza ya mwaka wa fedha ujao, kwa maana kuanzia mwezi wa 9 tunatarajia kazi itaenda kuanza katika mradi huu. Lakini vile vile katika maeneo ya viwandani kama mwenyewe Mheshimiwa mbunge alivyoongea, na nipende tu kumshukuru kwa kuweza kutoa pongezi zake kwa serikali. Ni kweli wizara bado imeelekeza fedha za kutosha zaidi ya bilioni 3, na katika mwaka ujao wa fedha tunatarajia mradi huu uweze kutekelezwa, na kasi ya mradi huu itategemea upatikanaji wa fedha katika wizara, lakini lengo letu kubwa tunaelekea kwenye mageuzi makubwa. Miradi kama hii yote mikubwa tutahakikisha tunaisimamia kwa wakati.
Bado tuko wizara hii hii. Swali litaulizwa na Mheshimiwa mbunge wa Singida Kaskazini, Mheshimiwa Ramadhani Ighondo.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini, naomba sasa swali lao namba 359 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali. Mhandisi Maryprisca.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa mwaka wa fedha 2020/21 imekamilisha miradi ya maji katika vijiji 7 ambavyo ni Mgamo, Mgori, Ngimu, Seifunga, Galanyunya, Galunyangu, Kijota na Malolo. Hivyo huduma ya upatikanaji wa maji kufikia asilimia 66.4 katika wilaya ya Singida vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 utafanyika utafiti wa kina kwa ajili ya kuainisha maeneo yenye maji ya kutosha chini ya ardhi. Hivyo vijiji vya Kinyamwenda, Igauri, Tamka na Msimii vitapata maji baada ya kukamilisha uchimbaji wa visima na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji. Aidha, kijiji cha Matumbo kitapata huduma ya maji ya uhakika baada ya ukarabati wa mradi wa maji kukamilika mwezi Julai 2021.
Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali baada ya kukamilisha miradi ya Maji hasa vile visima virefu huanzisha kamati za watumia maji, lakini kamati hizi, Mheshimiwa Spika, zimekuwa zikishindwa kujiendesha na hivyo kufikia mahali kushindwa kabisa kutoa huduma au kufa. Na ningependa kushauri pengine serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wale watumishi wanaotakiwa kuajiriwa na watumia maji na hizi kamati waajiriwe moja kwa moja na wizara badala ya hizi kamati, halafu zile fedha kidogo zinazopatikana zielekezwe kwenye ukarabati na ununuzi wa vifaa. Lakini swali lingine la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ilichimba visima virefu katika kijiji cha Misinko na kijiji cha Gairu, kitongoji cha Gairu katika kijiji cha Sagara. Lakini baada ya kukamilisha kuchimba visima vile, maji yale yalionekana yana chumvi nyingi sana na hivyo hayafai kwa matumizi ya binadamu. Serikali iliahidi kuchukua sample ya yale maji na kuyapima ili yaweze kutumiwa na binadamu, jambo ambalo hadi sasa halijafanyika.
Sasa swali Mheshimiwa.
Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kuja na mkakati mbadala wa kuwapatia maji safi na salama wananchi wa vijiji vile? Na hapa ningeomba Mheshimiwa Naibu Waziri angeambatana na mimi tuende tukaonje yale maji yalivyo na chumvi na hayafai kabisa kwa matumizi ya binadamu.
Asante sana. Majibu ya maswali hayo mawili, Mhandisi Mary Prisca, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Abeid Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la kamati za watumia maji, hili Mheshimiwa Waziri ameshakuwa akiongea mara nyingi na ameshawaagiza mameneja wote wa maeneo yote ya mamlaka za maji pamoja na RUWASA kuona kwamba wanaajiri vijana wetu wanaotokana na chuo chetu cha maji pale Dar es Salaam, hasa kwenye eneo la uhasibu. Hii ni kwa sababu kumekuwa na ubadhirifu mkubwa sana katika hizi jumuiya, na mfano mzuri uko pale kwenye jimbo lake Pangani. Palikuwa hakuna mhasibu, waliweza kukusanya labda 700,000 tu kwa mwezi, lakini baada ya kumwajiri binti ambaye ni mhasibu msomi mwenye profession hiyo, sasa hivi wanaweza kukusanya takribani milioni 4.5. Hivyo tunaendelea kutoa wito katika majimbo yote tuweze kushirikiana kuona kwamba kamati zile tunaruhusu hawa vijana wanaajiriwa. Na kuhusiana na mishahara yao itoke serikalini, kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu wao wenyewe wanakusanya fedha za kutosha, wana uwezo wa kujisimamia na kuweza kulipana hiyo mishahara. Pamoja na hilo, tayari Mheshimiwa Waziri ametupia jicho la ziada kuona nyakati zile za kiangazi namna gani ya kuweza kuzisaidia jumuiya hizi. Lakini katika swala la maji chumvi kupatikana baada ya kisima kuchimbwa, tayari pia wataalamu wetu wameelekezwa kwenda kusimamia na kuona namna bora ya kuona chumvi hii inaweza ikatibika, na endapo itashindikana, basi chanzo mbadala cha maji kitaweza kufikiriwa na kutumika katika utoaji maji kwenye jamii.
Nilikuwa na Dr. Pallangyo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Swali langu, je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya naibu waziri ya kuipatia huduma ya maji vijiji vya Nkwanekoli, Nkure, Njani ambayo aliitoa wakati alipozuru jimboni kwetu mwezi Disemba kuelekea sikukuu za Christmas?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, ahadi kwa wananchi ambayo ilikuwa ni zawadi ya Krismasi ya maji.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Pallangyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ahadi ni deni, kwa sababu tumeahidi lazima tuje tutekeleze. Mara baada ya Mtaratibu mzima wa upatikanaji wa fedha kwenye eneo lako, lazima wataalamu waje na ni lazima maji yapatikane kwenye jimbo lako la Arumeru. Asante.
Swali la mwisho kwa siku ya leo litaulizwa na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi. Mheshimiwa Zeno,
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Malinyi, Ulanga, Kilombero, naomba swali letu namba 360 lipatiwe majibu na serikali.
majibu ya uhakika ya serikali kuhusu swali hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la bonde la Kilombero ni sehemu ya ardhi oevu yenye umuhimu kitaifa na kimataifa kutokana na kuhifadhi bayoanuai mbalimbali na zilizo adimu duniani kama vile mnyama aina ya sheshe. Aidha, bonde hilo huchangia takribani asilimia 62.5 ya maji yote ya mto Rufiji na hivyo kuwa chanzo muhimu cha maji kwa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, uwekaji wa mipaka wa bonde la Kilombero ulizingatia mfumo halisi wa kiikolojia wa bonde hilo ili uweze kukidhi matarajio ya uhifadhi wa ardhi oevu. Hivyo basi, pori tengefu la Kilombero lilianzishwa mwaka 1952 kwa GN namba 107 ya mwaka 1952 na halijawahi kubadilishwa mipaka yake. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Zeno Mgungusi, swali la nyongeza nimekuona.
Mheshimiwa Spika, wakati tunasubiri hatma ya mgogoro wa bonde hilo na mipaka hiyo kutoka kwa kamati ya mawaziri wanane, maisha yaliendelea na wananchi wa kule tulilima, na sasa mpunga uko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Je, wizara haioni haja ya kutoa ushirikiano wananchi tuweze kuvuna mpunga huo?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Antipas mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli bonde hili kuna baadhi ya wananchi walikuwa wamevamia kwa ajili ya kilimo na sasa hivi ni kipindi cha mavuno kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaweza ikawaruhusu, na sisi kwa sababu yale ni mazao na ili kuepuka njaa kwa wananchi wetu, na kwa kuwa serikali hii inawathamini wananchi, tutatoa vibali maalum ambavyo vitawasaidia kwenda kwenye maeneo hayo wavune kwa utaratibu ambao utasimamiwa na serikali.
Mheshimiwa Abubakar Asenga,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na naibu wake walipokuja jimboni kwetu walichukua hatua kuhusu askari watawa baadhi ambao walikuwa wakiwaonea wananchi wetu, na kuwa Mheshimiwa Waziri aliahidi pale katika mkutano ule kwamba atatujengea soko la samaki Ifakara Kilombero. Naomba kuiuliza serikali ni lini ahadi ile nzuri ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii itaanza?
majibu ya swali hilo ni lini ahadi itaanza? Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Maliasili na Utalii.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Asenga kwa kuuliza swali hilo na kujali wananchi wake. Mheshimiwa Spika, mpango wa kujenga soko katika daraja la mto Kilombero upo katika bajeti ya wizara katika mwaka huu 21/22. Kwa hiyo mara baada ya bajeti hiyo kupitishwa, mkakati huo utaanza.
Mheshimiwa Asenga, jiandae kupitisha bajeti hiyo kesho kutwa. Mheshimiwa mbunge wa Liwale, nilikuona.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa na mimi kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Liwale inazungukwa na pori la Selous, lakini sasa hivi mkakati wa serikali ni kuimarisha utalii wa picha badala ya utalii wa uwindaji. Na sisi kwenye kanda ya kusini kuanzia ukanda wa Kilwa mpaka Tunduru hakuna lango la utalii wa picha. Je, serikali haioni umuhimu kutuwekea sisi lango la uwindaji wa picha na sisi tuweze kunufaika na uwepo wa Selous?
Mheshimiwa, kule Liwale unadhani lango lingeweza kukaa wapi kwa mfano?
Pale pale Liwale mjini ndio panafaa, kwa sababu kambi ya Selous iko pale pale Liwale.
Lango lazima liwe kwenye mpaka wa hifadhi kama kule Kimambi, Ndapata, Mtawatawa, Barikiwa, eh? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kuchauka kwa maswali yake mazuri, lakini pia kwa kutambua wananchi wanaoishi Liwale. Nimwahidi tu kwamba mageti yanayohusiana na hii hifadhi yatafunguliwa kwa mwaka wa fedha 2021/22 na mageti mengine yote. Mheshimiwa Spika, hili naliongea kwa kujiamini kwa sababu wiki iliyopita tu nilikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro, Same pamoja na Mwanga. Pia kuna maombi hayo ya kufungua mageti mbalimbali kwenye hifadhi ya Mkomazi. Kwa hiyo ni waombe waheshimiwa wabunge kwenye maeneo yale ambayo yanahitaji kufunguliwa mageti ya ziada ili kurahisisha watalii mbalimbali waweze kuingia na kurahisisha namna ya kuingia kwenye hifadhi. Tutayafungua na bajeti hii itakayoanza kesho kutwa imezingatia kufunguliwa kwa mageti hayo. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.